Kundi la waasi wa M23 linaloungwa mkono na Rwanda siku ya Jumatatu lilifanya mashambulizi makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha vifo vya takriban watu 15 na maelfu kutoroka. Taarifa kutoka kwa wenyeji, wahudumu wa afya na maafisa wa serikali uliashiria mashambulizi katika eneo la Rutshuru katika jimbo la Mashariki la Kivu Kaskazini. Mapigano kati ya waasi wa M23 ambao wengi wao ni kutoka kwa kabila la Tutsi na wanajeshi wa serikali ya Kongo yamepamba moto katika siku za hivi karibuni katika maeneo ya Rutshuru na Masisi. Ufikiaji wa Goma ambaye ndio mji mkuu wa Kivu Kaskazini umekatizwa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zinasema Rwanda inaunga mkono waasi katika jitihada za kudhibiti rasilimali nyingi za madini, madai ambayo Kigali inakanusha. Duru za habari zilisema mapigano yalizuka katika maeneo kadhaa kaskazini mwa Goma. Huko Nyanzale, takriban kilomita 10 magharibi mwa Kirima, watu 15 wakiwemo watoto walikufa katika mapigano hayo. Vyanzo kadhaa vilisema takriban watu 10 wakiwemo watoto walikufa wakati kifaa butu kilipoanguka karibu na jengo wakati wakikimbia. Mhudumu wa afya alisema watu 12 walijeruhiwa na kwamba watano kati yao walikufa wakiwemo watoto watatu. Hayo yanajiri wakati kusafiri kupitia mashariki mwa Kongo yenye hali tete ukikatizwa na uchukuzi kuchukua siku nyingi, huku barabara na madaraja zikiwa na mawimbi, majambazi na wanamgambo wanaofanya safari kuwa gumu zaidi.
Haiko mara kwanza, ni siku zote njia yote imesha kufa. Hatujui kama ni serikali ndio inafanya mapuuzi, sababu ukiangalia hata kwa hii kilalo ya Sangi kuko mabyuma yenyewe ilitokaka inakuwa karibu miezi 3 inaikala pale haigusiwe. Office de route iliwachaka na tia pale mpaka leo hakuna hata jiwe hata moja. Maana tunaikala tu ni kusumbuka tu sa vile desturi tusha kuzoea tabu zetu za Kikongomani.
Tulikuwa napitia ile ilikuwa yaenda, tulikuwa pale na tunapita, lakini hii moya ya mara hiyo ni ya grave. Tunatesekea hapa, gouvernement ijenge hii barabara ni barabara ya poro kabambi hii. Bakutoka Burundi wote hatuko napita tena Rua ni njia. Tunatesekea hapa. Uniambie maana yake shi tutalala hapa.
Tofauti na barabara za Rwanda zinazotunzwa vizuri, barabara kati ya Bukavu na Uvira, miji miwili mikuu ya jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki, imeharibiwa kwa kiasi kikubwa.